Kwa hiyo unapaswa kuomba kwa ajili ya pasta wako, kwa sababu Mungu amemtia mafuta kwa ajili yako. Na interest ya shetani ni kutawanya, tawanya kundi, kutawanya watu. Na ndio maana umesikia kwenye ile Ezekieli, Mungu anawalaumu wachungaji, wameshindwa kusimama, wagonjwa wapone, wameshindwa kusimama, waliopotea warudi, wameshindwa kutimiza wajibu wao, na kwa sababu hiyo wametawanyika, wamekuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura 26. Na Biblia inasema the value you assign to a pastor, the value God will bring out of him or her to you. Ile thamani ambayo umempa mchungaji wako ndiyo itakayopitisha vitu vya thamani kwa yule mchungaji kuja kwako. Haleluya! Kama mchungaji wako ana thamani ndogo, vitapita vya thamani ndogo kupita kwake kuja kwako, kwa sababu thamani aliyonayo kwako ni ndogo. Mungu hawezi kupitisha kitu cha thamani kubwa kwa mchungaji ambaye thamani yake moyoni mwako ni ndogo. So you have to be careful. Anasema ile Mathayo sura ya 26 mstari wa 31. Biblia inasemaje? Inasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Kwa hiyo adui analiangalia hili kundi, analiangalia kundi la mahali fulani, anataka kulipiga lile kundi, anataka kulitawanya lile kundi. Anazo option nyingi, lakini option ya kwanza ni kupiga mchungaji. Ile ikifanikiwa option ya kumpiga mchungaji, imemrahisishia kazi nyingine huku chini. Haleluya, haleluya. Anasema, angalia Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Anasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Kwamba nikishapiga mchungaji ndio naweza nikawapiga hawa wadogo katika lile kundi. Kabla sijampiga mchungaji, sijawapiga wale wadogo. Kwa hiyo neno linasema kwamba nitampiga mchungaji na kundi litatawanyika. Alafu kishapiga mchungaji, unaweza ukawapiga hawa wadogo wadogo sasa ili kuwatawanya vizuri. Haleluya. Nataka usimame. Hebu simama tena kwa miguu yako. Nataka tukaombe. Kila mpango alionao adui kumpiga mchungaji wako, kumpiga pasta wako, huo mpango uharibiwe, huo mpango usambaratike. Haleluya. Na and remember, praying for your pastor is praying for yourself. Kuomba kwa ajili ya pasta wako ni kuomba kwa ajili yako mwenyewe. The good pastor has is the good for you. Kizuri alichonacho pastor ni kwa ajili yako. Unanielewa? Kwa hiyo ukimpanga pastor wako kakaa vizuri ni kwa faida yako. Kikaa vibaya ni kwa hasara yako. Unanielewa? Sasa ni kwa hasara yake mwenyewe. Haleluya. Sasa anasema nitampiga mchungaji na kondoo wake. Kwa hiyo huu ni mpango umeandikwa kwenye Agano la Kale na Yesu naye akaja kuurudia. Na huu mpango umeendelea bado. Unanisikia? Umeendelea bado. Umeendelea bado. Kwa kumpiga mchungaji. Anao ni mission anayo mpaka leo. Mikakati anayo mpaka leo. Ampige mchungaji ili kundi lifanye nini? Litawanyike. Ile au aweze. Na anaweza akampiga kiroho. Piga kiroho akamfanya kwenye ulimwengu wa roho ni mchungaji ambaye hayuko effective. Piga kiakili kwenye ufahamu. Anampiga kimwili. Kwa hiyo kuna hizo levels. Kiroho, spiritually, physically, intellectually. Sasa akampiga mchungaji. Kwa hiyo hii yote ni ili kuhakikisha kwamba anakupiga wewe. Haleluya. Haleluya. Maana kama si wewe hajawa mchungaji. Unanielewa? Kama si wewe hajawa Mchungaji anampiga ili akupige, maana kama si wewe hajawa mchungaji. Kama sio habari za kondoo, kama sio habari za kondoo hajawa mchungaji. Anapigwa kwa sababu ya kondoo, hapigwi kwa sababu ya mambo yake, hapigwi kwa sababu yake, anapigwa kwa sababu adui anatafuta kondoo, anatafuta kondoo. Jamii, natoka kwenye jamii ya wafugaji. Wezi wanapokuja kwenye kundi wanatafuta mchungaji yuko wapi. Akishakamatwa akafungwa, wanachukua mifugo. Au wakati mwingine wanaenda naye, wanachukua mifugo, wanachukua na mchungaji, wanaenda naye mpaka mje mpate taarifa huku kwamba wezi wamekuja na wamechukua mifugo. Wameshaenda hatua nyingi sana, kama wataki kumuua hapo hapo. Wakati mwingine maana kwa hiyo wanasema wanawachukua wale kwa sababu kuna watu wanafanya uchawi kwenye mifugo yao, inawatambua wale wachungaji. Kwa hiyo kama sio yule mchungaji itawafanyia vurugu kweli kweli. Kwa hiyo wanaambia hebu tupigie mifugo. Kwa hiyo wanaanza kuwapigia ng'ombe, wanajua tuko salama kwa sababu ya mchungaji huyu. Lakini kumbe nyuma tayari mchungaji amefanya nini? Ametekwa. Unanielewa? Wakati mwingine adui anamteka mchungaji. Nyie mnafikiri mko salama, kumbe mchungaji tayari ameshatekwa. Mnaongozwa mnafikiri mko salama, kumbe mchungaji ameshatekwa. Takuja kujua umetekwa wakati mnafika mahali ambapo sipo. Hapo katikati mnaendelea kula na kunywa hivi na hivi njiani, lakini mwisho utakapofika mahali unafika kumbe siko. Unanielewa nachokiongea? Hapa katikati nyasi unaona ni zile zile, lakini mwisho ndio utagundua hukuingia, hukufika pale ambapo ulitakiwa ufike. Na and that will be too late for you. Hakuna muda wa kurudi, umesafiri days and days. Unafika mwisho kumbe hukufika nyumbani. Maana mchungaji ameenda kulisha mifugo, alafu jioni hakikisha anarudi zizini. Haleluya. Haleluya. Bwana atakapokuja mawinguni, wale ambao Bwana alikupa kwenye kundi wapande kwenda kumlaki mawinguni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yes. Hilo ndilo kundi ambalo Bwana amempa mchungaji. Inapofika saa ya mwisho, asiwepo hata mmoja anayepotea, asiwepo hata mmoja anaenda jehanamu, asiwepo hata mmoja anaenda kuzimu, asiwepo hata mmoja anaenda kwenye moto wa milele. Wote waketi pamoja na Bwana, wakimlaki Bwana katika mawingu, wakiimba naye Hosana, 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 haleluya. Yes. Sasa umeongozwa na mchungaji aliyetekwa. Mwisho wa safari unashangaa hakuna haleluya, unashangaa watu wanalia, unashangaa watu wanaombolezwa, unasema hapana, mimi si nilikuwa naenda mbinguni, mtu asema hapana, alikuwa ametekwa, anakuongoza, unafikiri unaongozwa na unaongoza, hakuna, kumbe unaenda jehanamu. Mwisho unafika no point of no return, huwezi kurudi nyuma, ni kutumbukia tu, sababu siku zimekwisha. Pray for your pastor. I say pray for your pastor. Pray for your pastor. Pray for your pastor. Pray for your pastor. Sishangilie malisho. Nimepata hiyo scenario ya kifugaji. Fugaji yule ameshakuwa connected. Biblia inasema wachungaji wanaijua sauti yangu. Kondoo wanaijua sauti yangu. Si unajua? Sasa kule vijijini huwa wanacheza huo mchezo kwa nguvu za giza, lakini wanafanya ile mifugo inasikia sauti ya yule mchungaji ili isije kaibiwa na mwizi mwingine yote. Kwa hiyo adui wanapokuja, majambazi yanakuja na bunduki, yanamteka yule mchungaji, yanamwambia sasa, ongoza hawa kondoo, ongoza hawa mifugo, ongoza hawa ng'ombe, twende nao. Maana asipokuwa yeye yule, hawa labda wawaue wale wote, bila kuwaua hawaendi mahali. Kwa hiyo ili waweze kuwapeleka kule wanakotaka, lazima yule mchungaji atumike. Waendelee kufikiri kwamba wanaongozwa salama, kumbe hawako salama. Na hiyo ndio habari ya wachungaji wa uongo. Kwa hiyo watu wanaongozwa, wanafika mahali ambapo sipo. And at that time hautarudi. Umefika mahali ambapo oh, unasema sasa hakuna, too late. Nasema halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Utaomba kwa ajili ya pasta wako na utakuwa salama katika jina la Yesu. Utaomba kwa ajili ya pasta wako na utakuwa salama katika jina la Yesu. Sasa tufungue vinywa vyetu tuseme, Mungu, kila adui, kila mpango alionao wa kumpiga mchungaji ili tutawanyike, tumpige huyo. Uko tayari kumpiga huyo? Uko tayari huyo anataka kumpiga mchungaji wako?
Uko tayari kumpiga wewe? Nataka kumpiga pasta wako. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Mungu mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tumesikia neno lako ya kwamba adui anatafuta mpige pasta wangu, mpige mchungaji wangu, ili aweze kututawanya, tuweze kutawanyika, ili tuweze kuliwa na mbwa mwitu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba mlinde, Baba, tunaomba msimamie, tunaomba mtetee, tunaomba mpiganie kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayepanga kumpiga, tunakataa kila pigo la adui linaloelekezwa kwa pasta wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalipangua, ninapangua, ninapangua kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Wametarget mke wake, wametarget mume wake, wametarget watoto wake. Baba, mlinde mtumishi wako na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Mlinde pasta, mlinde pasta wangu, mlinde mchungaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Ukamzingire kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, akapate kutuongoza, akapate kutusimamisha, akapate kuniongoza katika njia ya haki, katika njia ya kweli, katika njia ya uzima, katika jina la Yesu Kristo. Maana adui haji ili aibe, ili achinje, ili aharibu, bali wewe ulikuja ili tuwe na uzima. Pasta wangu aniongoze katika uzima, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, sambaratisha hayo makundi ya shetani, sambaratisha hayo makundi ya kipepo, kwa kila mpango wa kumpiga, kila mpango wa kumpiga, kila mpango wa kupiga familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Mpango wa kupiga familia yake tunaukataa, tunaukataa, tunauharibu, tunausambaratisha, tunauteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu mtu ambaye Bwana anatangaza habari njema, umempa habari ya kutangaza kwa maadali ya maisha yetu, anatangaza Baba, anasimama mahali pa vita kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, anasimama kwa ajili yangu, analeta habari kwa ajili yangu. Umempa habari kama Danieli aliposimama, Gabrieli akaja katika vile vita na wakuu wa anga, wakuu wa Uajemi. Baba, wale wakuu wote wanaotaka kumpiga kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba Mungu tume malaika, tunaomba Mungu Mikaeli aende kwenye maisha yake akawasambaratishe wale watu wanataka kumpiga na familia yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili Mungu aweze kutangaza ile habari njema, aweze kunitangazia, aweze kuniletea ile habari ambayo Bwana umeikusudia kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo, amen.